Tumeona kati mfugaji anatafuta maji, anatafuta malisho, anapita humo kwenye mashamba ya wakulima. Na vimgogoro mimi naweza kuita tu vifujo fujo, maana vimgogoro vilishakwisha kwisha. Sasa tuna vile vifujo fujo tu, ama kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ng'ombe imeteleza imeingia huko, mkulima amechukia, mfugaji hivyo. Kwa hiyo unaona kuna shida, mara unakuta huku huyu kachukia, kazuru mifugo, huyu naye kazuru hivyo shamba. Kwa hiyo kuna vimigogoro vya hivyo. Kwa hiyo tukasema pamoja na kuchukua sheria, kanuni na taratibu kudhibiti hiyo hali, na tunaendelea nayo, lakini tuonyeshe na njia basi, ili njia iwe sahihi ya kuwasaidia wafugaji wetu, ili wasiende kuingia migogoro ya kati ya mkulima na mfugaji. Wote ni Watanzania, tupendane. Kwa hiyo itakwenda kupunguza, kwa sababu tutaona watakuwa kwenye malisho yao na maji yao, wanaweza wasifanye sasa ule uhamaji hamaji, katusaidia. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya kampeni hii sisi tunatarajia yafuatayo: mazingira yetu yataboresheka zaidi ambavyo tunaona. Swala la kukata miti linaweza likapungua, kwa sababu kuna watu wameongeza uchumi kwa staili nyingine. Kwa sababu ukienda kule kuna upande wa tembo kule, nani tarafa hiyo inayoathirika sana na tembo, Mlali, katika haraka haraka kuchunguza tumegundua akikosa huku anakimbilia kukata mikaa, na nyie ni washahidi, mnaona. Sasa ili tuondoe ile, tunamtafutia kitu kingine aweze kujikimu, aachane na habari ya kukatakata miti kulinda mazingira. Lakini wakati huo tukidhibiti wale tembo kama ambavyo Ida uliona jana, lakini wakati huo tukiendelea kufanya juhudi za ziada kumsaidia mwananchi apate fedha kwa njia halali, wala asigombane gombane na serikali na wala asiingie migogoro na serikali. Kwa hiyo tunachukua hatua, lakini tunaonyesha na njia. Sasa ni matumaini yangu wafugaji wengi watapokea hili na wamepokea kwa kweli. Kwenye hili nawashukuru sana. Nina karibu wafugaji 219 wa haraka wameshajitokeza, 219. Na hapo tumesema hebu tusubiri kwanza, kwa sababu idadi ni kubwa mno, wakati tunakwenda kwa awamu, ambao wanaomba hiyo huduma na wanasema tuko tayari kushirikiana na serikali ili tuondokane na hizi changamoto ambazo tunapitia. Kwa hiyo wamekubali kujitoa na wamekubali zile hati zao ambazo tutakwenda kuzipima wazigharamie wao wenyewe. Sisi ni kuwaonyesha njia na kuwasaidia kurahisisha ili wagharamie wenyewe wapate hati yao, lakini tuingie katika kutekeleza. Lakini Wizara ya Mifugo, nimesema kupitia Mheshimiwa Waziri, amekubali kutoa mbegu kwa ajili ya mashamba hayo kadiri ambavyo uwezo wa wizara utakavyokuwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Ulega, na amesema yuko pamoja na sisi kwenye hili. Kutupa mbegu ya kwenda kupanda kwenye hiyo sio kazi ndogo, ni hela nyingi serikali inakwenda kuwekeza. Tutakwenda sasa kuzindua jukwaa. Sasa hii kikao cha leo ni cha mipango kuelekea uzinduzi wa jukwaa. Jukwaa hili la Tutunzane Mvomero lenyewe litakuwa sasa na wale wadau ambao tumeshawaita, ambao tutataka tukae nao ile tarehe 4 mwezi wa 10, na tunataraji kupata ugeni mkubwa ikiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuwepo huku akizindua hilo jukwaa, lakini itakuwa na mjadala, mdahalo, namna ya sahihi hivyo ya kuendelea kuboresha maeneo haya. Tutalizindua tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa kutoka leo sisi hapa tutakuwa na kazi kubwa, na nyie mtusaidie kutangaza wadau waje ili ile tarehe 10 tuwepo, na tunataraji pia kuwa na wadau kutoka wizara hizo nilizozitaja na nyingine, na wadau wengine kutoka upande wa kilimo, upande wa mifugo, upande wa mazingira na upande mwingine na mambo mengine mengine. Lakini tukishazindua lile jukwaa, tunakwenda sasa kwenye kampeni yenyewe ambayo ndio inabeba Tutunzane Mvomero. Kampeni hii sasa tunaamini wadau watakuwa wametupa support ya kutosha, ikiwa ni pamoja na wizara ile ya mifugo na wizara zingine na taasisi nyingine na wadau wengine wa maendeleo watakuwa wametupa support ya kutosha, tunaamini kimpendeza Mungu. Basi mwezi wa 10 kabla ya msimu kuanza mvua za 11 hapo mwezi wa 11 mwishoni 12, basi tutakuwa tumepata yale mahitaji, tutazindua hiyo kampeni. Itakuwa ni kampeni kubwa sana. Sasa hii kampeni ya Tutunzane Mvomero, ukiliangalia neno lenyewe tutunzane, maana yake nitunze ni kutunza. Nitunze maana yake nilee ni kulee. Ndio maana ya kampeni yangu.
Lakini ni kampeni endelevu tumeiweka hii, tumesema 2023, tunaamini itakuja 2024, tunaamini itakuja 2025, kimpendeza Mungu na kuendelea, kwa sababu ni endelevu. Lakini tunaanzia na Tutunzane Mvomero 2023, na inalenga makundi hayo ya mkulima, mfugaji katika mlolongo wa kuangalia mazingira.
Mimi kwa jina naitwa Matayo Daniel, ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya Mvomero, lakini pia ni kaimu katibu mkuu chama cha wafugaji Tanzania. Kwa kampeni iliyoanzishwa na mkuu wa wilaya Mvomero, kwanza mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuona kuna haja ya kuanzisha kampeni ya Tutunzane. Wilaya Mvomero ilikuwa ni moja ya wilaya zenye changamoto kubwa sana kati ya wakulima na wafugaji, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni malisho na maji. Lakini kwa kampeni ya Tutunzane itakwenda kuwa suluhisho, kwa sababu tunakwenda kupimiwa maeneo, lakini pia tunakwenda kupewa mbegu za malisho. Kwa hiyo mfugaji akishapata malisho, akishapata maji, mimi nafikiri Mvomero itakuwa ni wilaya bora kuliko wilaya zote, kwa sababu kero kubwa ilikuwa ni malisho na maji.
Naitwa Maganga Asmani Kazumba, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wakulima wilaya ya Mvomero. Kikao hichi ambacho leo tuko nacho hapa cha Tutunzane, binafsi pamoja na wakulima wangu tunafikiri na kuamini ya kwamba tunaweza kunufaika kwa hatua kama tatu nne. Moja, wakati huo yanatokea matukio mengi haswa ya migogoro, tulikuwa hatukutani, hatukutanishwi wala hatuna ukaribu wa wazi. Hiyo nilikuwa nahisi kwamba inaweza kuondoka kwa sababu leo tunakutana hapa na naamini taarifa nilizozipata kama kiongozi tutakuwa tunafanya hivi kwa kiwango cha mara kwa mara ili kuondoa kabisa tukio. Jambo la pili, tulikuwa hatuna mahali pa kujaribu kufikisha mawazo ili ya kutatua matatizo. Kwa mfano, wafugaji ukiongea nao wanasema sisi hatuna maji. Leo tunaweza kumsemea mfugaji hata kama mimi ni mkulima kwamba huyu apewe lambo la kutosha na ikiwezekana awe na eneo linalofahamika anachungia hapa, ili ile hali ya kuhamama na kuja kwenye mashamba ya watu wengine iondoke. La tatu, tulikuwa hatuna mahali, hatuna hata uongozi huko wakulima kwa wakulima hakuna. Kila mtu alikuwa ni kwake tu. Sasa mpaka tumeitwa hapa, humu ndani kuna kamati nyingi ambazo zinaweza kujieleza na kuelezewa ama kusimamia matatizo ya mkulima, na upande wa wafugaji tumeona zipo. Kwa tunaamini kwamba hii kampeni ya Tutunzane inaweza kutupunguzia zile adha kwa kiwango fulani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.